Ikiwa leo ni siku ya tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2022, dunia inaadhimisha siku ya homa ya ini ulimwenguni, ambapo siku hii huadhimishwa kila mwaka ifikapo Julai tarehe 28. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba leo hii ikiwa ni siku ya Julai tarehe 28 mwaka 2022, dunia inaadhimisha siku ya ini ulimwenguni. Siku hii ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 28 mwezi Julai. Homa ya ini yani hepatitis ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya aina mbalimbali. Virusi vinavyosababisha homa ya ini vipo katika makundi matano kama ifuatavyo, yani kundi A, kundi B, kundi C, kundi D na kundi E. Makundi yote haya ya virusi huweza kusababisha maambukizi ya homa ya ini kwa mwili wa mwanadamu. Maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani ya mwaka 2022 yamejikita katika uhitaji wa kuleta huduma za homa ya ini karibu zaidi na vituo vya afya na jamii ili wananchi wapate matibabu bora zaidi. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani yani WHO, takribani asilimia 90 ya watu waishio na homa ya ini duniani hawafahamu kuwa wanaugua ugonjwa huo. Ikumbukwe kwamba homa ya ini ni ugonjwa hatari ambao umekuwa ukileta changamoto kwa afya za watu pindi pale unapompata mtu husika, hali ambayo imekuwa ikisababisha mtu kuweza kupoteza fedha nyingi kugharamia matibabu ya ugonjwa huo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.